Ni siku nyingine tena. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu wa Kristo. Bwana asifiwe. Shukrani za dhati ziende kwake Mungu. Ni siku nyingine tena, tumeona siku njema. Tumshukuru Mungu kwa sisi ambao tumeona siku, ambao hawajaona, ambao yao imekuwa na matatizo, tuzidi kuwaombea. Mungu awafungulie. Kama kawaida, majina ni Binti Zaki, chaneli yangu ya YouTube ni Binti Zaki, natumia jina hilo. Na mwanzoni niliahidi kwamba watu wanitumie feedback, wanitumie maswali yao. Mimi shangazi binti, dada binti, anti binti, mamdogo binti, nitawajibu maswali kupitia chaneli yangu hii hii. Kwa wale ambao ni wageni, naomba musubscribe, mushare ndugu jamaa na marafiki, tuzidi kufunzana. Na narudia tena, nina group, WhatsApp group yangu ambao tunafunzana, watu wanauliza maswali mengi mengi, kuna wengine wananifuata private. Sasa leo nimekuja, naomba nijibu maswali kadhaa. Naomba nijibu maswali kadhaa. Kuna mengine yametumwa kwenye simu, kuna mengine yalitumwa muda kidogo, nime note down. Haya. Swali la kwanza nasema hivi: Asalamu alaikum dabinti, ni Mariam kutoka Miritini. Sijui tatizo langu ni nini, lakini mimi na baba watoto wangu tuliachana muda mrefu na kila mtu amesha move on. Lakini ikitokea amenipigia simu au kuwasiliana na mimi, huwa nahisi hasira nyingi sana mpaka inafikia kumtukana. Kiukweli ni kwamba simpendi na nina mtu mwingine kwenye mahusiano yangu ya sasa hivi. Naomba nisaidie. Dada Mariam, asante sana, japo swali lako ni gumu. Ingekuwa kama umesema kwamba huyu mtu akikupigia unasikia hasira nini, ningesema bado wamtaka. Lakini umekiri ukasema kwamba humtaki na humpendi. Sasa dada Mariam, labda tusaidiane. Ingekuwa with time tutakuwa tunaweka live, tutakuwa tunaenda live tunajibishana hapa na pale. Lakini kwa sasa dada Mariam, mambo ni mawili. Kama huna hisia za kimapenzi na huyu mtu, basi una chuki binafsi. Chuki binafsi ni gani? Huenda ikawa kuna kitu ambacho alikutenda nyuma ambacho mpaka sasa mumeachana huwa kinakuuma na haujapata muda wa kumweleza ama kumfungukia ama kuamua we mwenyewe kukitoa ndani ya roho yako. Unaona? So kwenye chuki kama hizi mostly inabidi kwanza unajikubali wewe mwenyewe kwamba lilishatokea na limepita. Unanielewa? Ukilishakubali kwamba limepita na siku zote tusikubali past zitu hunt. Jisamee mwenyewe kwanza, then urudi umsamee mwenzako. Yaani ukubali kuliachilia lile jambo lipite, liende kama lilivyo. Unaona? Mimi nadhani itakuwa muhimu kwako kwa sababu hii ni chuki. Jiulize ni nini ambacho alikufanyia ambacho unahisi ameenda, lakini bado ndani ya roho yako unahisi kwamba hapana. Unatamani umwambie ama unatamani, yani kuna kitu unatamani ufanye kuhisi kwamba uko relieved. So it's either ujisamee, kitu cha kufanya wewe, it's either ujisamee wewe mwenyewe na umsamee mwenzako na muendelee kulea mtoto na uendelee kuenjoy mapenzi yako. Unaona? Ama ni vizuri sana ukipata counselor, jaribu utembelee mshauri akushauri vizuri one on one. Unaona? Maanake jambo hili next time litafikia ufanye mambo ambayo sio ya kupendeza. Kama umeridhika na jibu langu, naomba unitumie feedback. Kama kuna la kuendeleza, next episode tutaendelea. Shukran dada Mariam. Swali la pili. Hey sis, ni JB from Mtwapa. Naomba kujua kwa nini mke wangu anatoa harufu mbaya kila tukijamiana. Nikishaingiza uume wangu nikitoa, basi nyumba yote inanuka muozo aina fulani kali kama papa wa kuoza hapa papa amenyeshewa. Hiyo inaenda kwa siku nzima ama hata mbili. Nampenda sana mke wangu, Inabidi muda mwingi nifanye naye mapenzi bafuni ili tukishamaliza tuoge kwa sabuni ndio tutoke. Nikimuuliza anasema amezaliwa hivyo. Jamani, tuko hapo kujibu maswali, msiangalie vile napiga miayo. Nikimuuliza anasema amezaliwa hivyo. Wa JB, pole sana, pole kwa mkasa, na pia I'm proud of you kwa sababu sio wanaume wote watasikia wanawake wao wananuka na bado wakae nao wakisema kwamba wanawapenda. Congratulations sana, najivunia wewe kama kaka yangu. Sasa ukweli ni kwamba ninavyojua mimi kulingana na upeo wangu, hakuna mwanamke anayezaliwa na harufu chafu ama harufu mbaya kwenye sehemu zake za siri. Huenda ikawa ana infection na ilimshika kitambo, ama kitambo aje ajitambue, alihisi tayari ana ile harufu. Kwa hivyo ndani ya moyo wake anajua kwamba mimi nimezaliwa hivyo, lakini kiukweli kabisa that's an infection. Huo ni ugonjwa ama ni gonjwa ambukizi kwa Kiswahili hawa. Huo ni ugonjwa, na ningekushauri mufike hospitali umueleze daktari, kama una daktari wako ama daktari tu yoyote wa wanawake especially. Sikudanganyi my brother, utasaidika na atapata tiba. Atapata tiba, lakini hiyo ni infection. Hakuna mwanamke ambaye sehemu zake nyeti huwa zinatoa harufu mbaya, especially kunuka mwezi mzima. Ama wapo wanaume pia ambao, niongezee kwenye hilo, wapo wanaume ambao pia sperm zao huwa zinanuka, zinanuka kama kidonda, unaona, na wakipata tiba wanapona. Na ile pia kwa wanaume husababishwa na, nafikiri ni mbali na infection, pia ni jinsi mtu unavyopangilia mpangilio wako wa chakula, unaona. Ile huwa ni infection, infection inasababisha mwanaume pia sperm zake zinanuka vibaya, unaona. Kuna maradhi ambayo ni ya kuambukiza tegemezi ambayo yanasababisha vitu kama vile. Alafu pia unakuta unaweza kuwa na harufu kama ile, alafu unakuwa na shahawa nyepesi, yani umetoka kufanya mapenzi na mpenzi wako sasa hivi ukisimama unakuta zinashuka kama maji. Wanawake wanajua nini naongelea, wanawake mnajua nini naongelea. Yaani ukisimama unakuta zinashuka kama maji, yani maji mepesi kabisa. So ile sasa ndio inasababishwa na mpangilio wa lishe. Lishe yako wewe mtu wa mboga, hasa mboga za uchungu, matunda, wanaume hiyo itawasaidia. Kama wewe ni mtu wa migokaa, though anasema inategemea na damu, lakini mostly mgokaa, sigara huwa ina affect sana speed ya mishusho ama shahawa za mwanaume, spidi na nguvu yake. Unaweza kuta hata wengine hawazalishi, sio kwamba hawana mbegu, hapana, lakini mbegu hazina nguvu ya kukimbilia kwenye mayai anapoziachia. Nafikiri mpaka hapo nitakuwa nimekusaidia brother JB. Kwanza muone daktari, alafu utakuja kunipea feedback. Swali la tatu linasema salamu alaikum, ni Mzamda kutoka South Africa. Mimi nitauliza swali siku nyingine, leo napongeza tu kipindi ni kizuri. Shukran Dazamda, nimeshukuru kwa kupongeza kipindi. Ukiwa na swali lako anytime, naomba niulize. I'm here to answer you your questions. Swali la nne, Dabinti, naitwa Kelvin. Naitwa Kelvin na kupenda tu bure. Una bidii sana ya kutafuta maisha, nimekufuatilia kwenye mitandao. Je, mtu akitaka kufunzwa nyumbani kwake unalipishaje? Kelvin wewe. Na mtu akitaka kufunzwa, is it possible? Kuna kazi nyingine unafanya mbali na hii? Kelvin, mimi sifunzi watu nyumbani kwa sasa, naomba nifuatilie tu kwenye mtandao. Na binti, mbali na kuwa mshauri, mimi ni mjasiriamali, mimi ni hairdresser mzuri sana. Wigi yenye nimevaa unaona, nimetengeneza mwenyewe, unaona. So pia nashukuru kwa kufuatilia kipindi.
Nashukuru kwa kunipenda na kupenda pia Kelvin. Naomba tuendelee. Kelvin, nitafute personal, nitakueleza zaidi kama naweza ama siwezi kukufunza nyumbani. Ila shukran kwa walioangalia. Naomba nitaendelea na kitengo cha maswali kwenye next episode. Maswali bado ni mengi mengi mengi. Naomba kwa muda huu nikatizie hapa. Usahau kusubscribe, usahau kushare, usisahau kufollow, share it with anyone. Hakikisha video zinafikia wengi wapendao, maana ni mafunzo tunafunzana. Ukihisi kuna mahali nimekosea, namba yangu ni 0704335581. Ni text, ni SMS, ni call, ni WhatsApp, niambie Dabinti hapa sipendi, ama hapa umekosea, naomba tusitukanane, maana mi pia ni mwanadamu, mi pia najifunza kutoka sehemu zingine, sikuzaliwa najua, na nimejifunza nikasema ni share na wenzangu pale nje, maana ni wengi tunaopitia matatizo moja ama lengine. Naona maswali bado ni mengi. Kuna swali lingine hapa linaniambia hey cutie, ni Victor, napenda show yako ya last time ilikuwa unafunza madem kusafisha honey pot. Yes Victor, my last show nilikuwa nafundisha wanawake kusafisha uke, but mimi sijawahi pata dem ananiomba game, na nilisikia ukisema inafaa waombe wakitaka. Wacha nikujibu kwa next episode inayoendeleza maswali.